Jambo mtazamaji wa Minitalk TV Online, ni kukaribisha katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Kumbuka langu jina ni Fatma Omar, nitakaye kusomea habari za kitaifa sambamba na kimataifa. Tuanzie kusini Pemba. Suleiman Hussein Ali mwenye umri wa miaka 30, mkaazi wa Mitunda Fumoni, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, amefariki dunia baada ya kugongwa na gari katika eneo la Kigope, mkoa wa Kusini Pemba. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi wa polisi Abdallah Hussein Musa amesema ajali hiyo imesababishwa na mwendo kasi uliokuwa ukiendeshwa katika chombo hicho. Aidha, Kamanda Hussein amewasisitiza madereva wa vyombo vya moto kuacha kwenda mwendo wa kasi ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Wilaya ya Magharibi B. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amewataka wahitimu wa vyuo vya amali kutoridhika na kujiendeleza kitaalamu ili kutanua wigo wa ajira. Akizungumza katika mahafali ya 6 ya Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, Mheshimiwa Mudrik amesema hatua hiyo itaendana na ukuaji wa sekta ya mafunzo ya amali nchini kukua kwa kasi kila siku. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mwanahamisi Adam amesema wizara imekuwa ikifanya jitihada kubwa za kuviendeleza vyuo hivyo ikiwemo kuongeza fani za walimu ili kukidhi mahitaji yao ya utendaji wa kazi. Kaimu Mkurugenzi Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Mhandisi Abdallah Mohamed amesema mamlaka inatoa fursa za fani kulingana na soko la ajira, ambapo amewasihi wanafunzi kuyatekeleza kivitendo huko uraiani wanakokwenda. Akisoma risala ya chuo hicho, Mwalimu Juma Mohamed Kesi amesema lengo la kutoa mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo vijana na kujiepusha kujiingiza katika vikundi viovu ambapo uhaba wa madarasa, vitendea kazi bado kwao ni vikwazo. Jumla ya wanafunzi 105 wamekabidhiwa vyeti kutoka Chuo cha Mafunzo ya Amali Mwanakwerekwe, fani 5 ya umeme, ushoni, ufundi seremala, tehama, ICT na mafundi vifaa vya umeme. Mkoa wa Mjini Magharibi. Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Nadra Mohamed amewataka wazazi na walezi kuwa wasimamizi imara na maendeleo ya sayansi ya teknolojia katika kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao kwa watoto ili kuwaepusha na vitendo vya udhalilishaji. Akizungumza katika sherehe za Family Fun Day ya skuli ya Turki Maarif Mombasa mjini Zanzibar, amesema kutokana na maendeleo ya teknolojia wazazi walio wengi wamesahau jukumu lao la malezi na kutokuwa waangalizi wa watoto kufahamu mienendo yao hasa wakiwa nyumbani, na kupelekea watoto kutumia muda mwingi katika matumizi ya mitandao na kuperuzi mambo yasiyo na maadili. Nao wazazi na walezi wamewashukuru kwa kuwawezesha watoto kuweza kujitambua na kuweza kujiamini kupaza sauti zao kwa uwazi endapo wataona dalili za vitendo hivyo. Na sasa tuangazie habari za kimataifa. Mvua kubwa imeikumba Korea Kusini kwa siku 6 huku waokoaji wakihangaika kuwatafuta manusura katika maporomoko ya ardhi katika dhoruba mbaya zaidi kuikumba nchi hiyo mwaka huu. Katika mji wa kati wa Chinjui, mamia ya waokoaji wakiwemo wapiga mbizi wakiendelea kuwatafuta manusura kwenye handaki lenye matope ambapo takriban magari 15 ikiwemo basi yalikwama kwenye mafuriko ambayo huenda yalijaza njia ya handaki hilo kwa muda wa dakika. Kufuatia sasa, miili 13 imepokelewa na majeruhi 9 kupata matibabu. Takriban watu 40 wamekufa na wengine 34 kujeruhiwa na zaidi ya 1000 kulazimika kuhama makazi yao tangu Julai 9.
Mtazamaji wa Minitalk TV Online, kama kawaida yetu tunakuwa tuna mgeni hapa studio ambaye tunazungumzia masuala mbalimbali, na kila siku ya Jumatatu tunakuwa tuna mgeni kutoka Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar. Mkurugenzi ndugu Makame Hatibu Makame anatuelezea kwa upana kabisa jinsi ya kamisheni hiyo inavyofanya kazi. Na leo basi tunaendelea na pale tulipofikia wiki iliyopita ya kwamba tuangazie kabisa kama kamisheni imejipangaje kukabiliana na maafa.
Tunapozungumza swala zima la kujiandaa, mojawapo ni lile ambalo ndugu mtangazaji umeliulizia kwamba kama kamisheni tumejipangaje katika swala zima la kuona kwamba wananchi wanapata uelewa na masuala haya ya kukabiliana na maafa. Kwa hiyo moja katika eneo hilo la kujiandaa, maana yake watu kupewa elimu. Na elimu hii tumekuwa tukiitoa kwa njia mbalimbali ikiwemo katika ngazi zote, na kusudia ngazi za jamii ukianzia shehia, wilaya, halikadhalika ngazi ya taifa, lakini pia wanafunzi wa skuli za msingi na sekondari. Kwa hiyo kazi hii imekuwa ikifanyika kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano sasa hivi tuna program ya kutoa elimu ya kukabiliana na maafa kwa taasisi za serikali na taasisi zisizo za kiserikali. Lakini pia taaluma hii tumekuwa tukiitoa kwa wanafunzi wa skuli za msingi na sekondari. Kwa mfano mwaka jana takriban wanafunzi 3200 tuliwapatia elimu ya kukabiliana na maafa katika skuli mbalimbali. Kwa hiyo mbali na hilo, tuna mkakati wa kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali ili kuangalia sasa miundombinu na taratibu za kukabiliana na maafa. Na ninaposema miundombinu na taratibu, kwa sababu tuna majengo mengi, majengo haya yamekosa uzingatiaji wa yale mambo ya msingi katika kukabiliana na maafa. Kwa mfano, maeneo ya kukimbilia wakati wa dharura, yani emergency exit. Je, majengo yetu yana milango ya dharura? Na hiyo milango itakuwa inafunguka, lakini ina mipango ya kukabiliana na maafa. Tuna majengo makubwa ambayo yana ghorofa nyingi, likitokezea wananchi vipi wanaweza kujiokoa. Kwa hiyo haya pia yamekuwa yakifanyika, na ukaguzi huu umekuwa ukifanyika kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali. Na kusudia tunapokwenda kufanya ukaguzi tunaambatana na wenzetu, mfano kikosi cha zimamoto na uokozi, lakini pia wenzetu wanahusika na suala la afya kazini, tunaambatana na wenzetu wa sekta ya afya. Kwa hiyo ukaguzi huu unakuwa unahusisha sekta mbalimbali kwa lengo la kuona kwamba tunakuwa na mikakati na taratibu ambazo ni stahiki za kuweza kukabiliana na maafa.
Mkurugenzi, ungetuelezea kwa namna gani mnapokea changamoto ama mnakabiliana na changamoto kupitia kamisheni hiyo? Kama tunavyofahamu, hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya ama sekta yoyote ile unaweza kuifanya bila kupitia changamoto.
Tulikuwa tena na changamoto ya eneo la barabara ya uwanja ndege, lakini vile vile eneo hili la Mwanakwerekwe ambapo maji yalikuwa yakifunga mpaka barabara. Kwa hiyo kwa msingi wa ufanyaji kazi wa pamoja tumeona kwamba baadhi ya haya maeneo sasa changamoto ile imeondoka, lakini tuna changamoto ambayo pia imekuwa ikichangia sasa hizi athari zinazosababishwa na mvua kubwa. Moja kati ya changamoto ni swala zima la ujenzi holela katika mabonde na njia asili za maji. Kwa hiyo kama kamisheni ya kukabiliana na maafa tuna jukumu la kuielimisha jamii kuweza kupunguza athari katika maeneo haya, na msingi mkubwa zaidi ni kufuata taratibu za mipango miji. Lakini jingine kama eneo la changamoto, kwa sababu tunakabiliana na majanga yote ya nchi kavu na yale ya baharini, tumekuwa pia kwa kushirikiana na wenzetu mamlaka ya hali ya hewa kutoa tahadhari mbalimbali zinazoendana na majanga haya ya baharini. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ambayo tunakumbana nayo ni utayari na ukubali wa wananchi katika kupokea tahadhari za mapema. Kwa mfano, zinapotolewa taarifa kwamba leo upepo utazidi kilomita 40 kwa saa, manake ni upepo mkali. Kwa hiyo wananchi wanapotahadharishwa, na wao vile vile wanakuwa wana malengo yao. Wengine huitumia ile kama ni fursa, wanajua kwamba leo Ali hatokwenda baharini na Mohamed hatokwenda baharini, mimi nikienda nitakuwa na fursa ya kupata samaki wengi zaidi ukilinganisha na wengine. Lakini huku tahadhari inamtaka kwamba yeye leo asiende baharini kwa sababu mawimbi yatakuwa ni makubwa na yanaweza kusababisha athari mbalimbali.
Asante sana mkurugenzi wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, ndugu Makame Hatibu Makame, kwa kutuelezea kwa namna gani kamisheni yenu inafanya kazi, lakini pia jinsi gani wananchi wanaweza kuelewa ama kufahamu nini maafa, lakini pia maafa hayo yako ya design ngapi, na pia tumeweza kufahamu kwa namna gani wananchi wanaweza kupata uelewa kupitia kamisheni hiyo.